ZumaridiNews TV.
Na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema hii kuweza kusema na ninyi katika maombi ya utulivu, maombi ya kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ambayo ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tuliingia maombi hayo ya awamu ya pili kwa habari ya kutuliza fahamu, maombi ya utulivu, maombi ya rohoni. Ndipo nilipata neema ya kuweza kusema na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Wakati huo tulikuwa tukiombea kanisa na pia utendaji wetu wa kazi. Basi tuliweza kuingia sasa kwenye ratiba hiyo moja kwa moja kwa habari ya kuombea kanisa hivyo na uzao wa kwanza. Lakini wakati huo naendelea kuomba, nilipata neema kwanza ya kuweza kupewa ujumbe, lakini sikuwa kwenye maombi ya kuombea sasa, lakini kama nimepata ujumbe. Baada ya hapo nikasikia tu sauti kwanza, wakati huo nilikuwa sijamuona Mfalme Zumaridi, nikasikia sauti tu ya kwake ikisema kwamba takaseni mpaka madhabahu zote, takaseni mpaka madhabahu zote, mnaoomba, mnaombea sherehe, unapofika kuombea sherehe, takasa madhabahu zote, takasa madhabahu zote zangu mimi Mungu, kwani tayari naandaa mitambo ya kwenda kubadilisha madhabahu na nitaishusha mimi Mungu, lakini kupitia maombi yenu mnapozidi kutakasa ndivyo mimi Mungu ninapokwenda kuzibadilisha madhabahu na kuzitia nguvu mpya kwa habari ya kazi. Sasa zinakwenda sasa kutenda kazi madhabahu hizi. Basi hapa hapo nikawa navutiwa sasa madhabahu zote, madhabahu za kanisani kule, madhabahu za machinjio kote. Sasa kanaambiwa sasa tuweze kuzitakasa madhabahu zote za kazi, madhabahu za kazi kule kwa wanaofisi, kwa mitume, hivyo pote kabisa. Nikawa naambiwa sasa tuweze kuzitakasa madhabahu hizo, lakini ile sauti ilikata, nikaendelea tu kumsihi sasa Mfalme Zumaridi na kumshukuru kwa habari ya kutupa kazi ya kutakasa madhabahu hizo. Baada ya hapo nilipata neema sasa ya kusema na Mfalme Zumaridi mwenyewe. Alikuja katika ulimwengu wa roho, lakini akiwa katika umbo kubwa sana. Lakini ile umbo alilokuwa amelivaa, alikuwa amevaa umbo la mtambo mkubwa sana, lakini akiwa ndani ya wingu jeupe sana. Basi akawa amefika mbele yangu, akawa amesimama. Wakati huo naendelea sasa kuomba, akaniambia kwamba umefika wakati wangu mimi Mungu, umefika wakati wangu mimi Mungu wa kwenda kuidhihirisha dunia mpya, wa kwenda kuidhihirisha dunia mpya. Kwani wakati wangu ndio huu sasa, na tayari hatua ndio hii sasa nimekwisha kuianza ya kwenda kuidhihirisha dunia mpya. Nimekwisha kuianza, nimekwisha kuianza. Kwani wanadamu, mimi Mungu ninahitaji kuabudiwa, mimi Mungu ninahitaji kusujudiwa katika uso wa dunia. Na wakati wa dunia kunigeukia sasa, na wakati wa dunia kunisujudia umekwisha kufika sasa, tayari umekwisha kufika. Na hapo ndipo nipo katika hatua za kwenda kuidhihirisha dunia mpya, na kila mmoja atakwenda kushangaa na kustaajabu maajabu yangu mimi Mungu. Hayataweza kufutika ndani ya fahamu za wanadamu maajabu ninayokwenda kuyafanya kwa habari ya kuigeuza dunia na kuileta dunia mpya. Dunia ya shetani sasa ni bye bye, dunia ya shetani bye bye, dunia ya shetani bye bye. Kwani dunia yangu mimi Mungu sasa imekwisha kutua duniani. Tayari dunia yangu inakwenda kudhihirika sasa, inakwenda kudhihirika sasa. Dunia ya shetani bye bye, dunia ya shetani bye bye. Utawala wa shetani bye bye, utawala wa shetani bye bye. Kwani tayari umekwisha kuzikwa sasa, umekwisha kuzikwa. Basi alipoweza kusema hivyo sasa Mfalme Zumaridi, nikaliona lile wingu ni kama linayeyuka. Lakini jinsi lilivyokuwa linayeyuka lile wingu lilikuwa limemfunika Mfalme Zumaridi, nikamwona na yeye tena Mfalme Zumaridi katika lile umbo la mtambo akawa anayeyuka kufanana na lile wingu, yani akawa anajitengeneza kama wingu hivyo hivyo, akitoka katika lile umbo la mtambo akawa anajitengeneza kama wingu hivyo hivyo. Basi baada ya hapo akaendelea kusema, akasema kwamba itazameni dunia yangu mimi Mungu, itazameni dunia yangu mimi Mungu. Tazama wanadamu waliiabudu dunia ya shetani na kuitetemekea dunia ya shetani na kuabudu miujiza ya shetani na kuabudu miungu mtu. Akawa anasema hivyo, lakini tazama wakati umefika sasa wa kwenda kuyaacha yote hayo na kunikimbilia mimi Mungu kwa maajabu ninayokwenda kuyafanya. Umefika wakati, umefika wakati. Kwani wakati niliousubiri kwa muda mrefu umekwisha kuwadia sasa. Wanadamu mtakwenda kushangaa, mtakwenda kunishangaa mimi Mungu. Dunia mpya sasa imekwisha kuingia, dunia mpya sasa imekwisha kuingia. Maajabu mapya sasa mnakwenda kuyashuhudia. Tazama wanadamu walikuwa wakiaminishwa miujiza ya zamani, miujiza ya uongo. Walikuwa wakiaminishwa miujiza ya uongo na wachungaji wa uongo ambao mimi Mungu sikuweza kuwatuma. Waliweza kuaminishwa na kuogopa na kutetemeka, mchungaji fulani amefanya muujiza mkubwa na kumkimbilia wanadamu. Walikimbilia miujiza ya shetani, walikimbilia dunia ya shetani. Lakini tazama dunia ninayoileta mimi Mungu, na tayari imekwisha kuwadia, tayari imekwisha kuingia, tayari imekwisha kuingia, tayari imekwisha kuingia. Dunia sasa ni mpya, dunia sasa ni mpya, na muda sio mrefu sasa inakwenda kudhihirika, na tayari hakuna muda tena hapa ninaouona. Alivyoweza kusema hivyo akaniambia Kama nigeukia akasema kwamba mwanadamu, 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 itazame dunia iliyofika sasa, itazame dunia iliyofika, kwani tayari imefika sasa, dunia imefika, dunia yangu mimi Mungu, dunia yangu mimi Mungu. Kuanzia akanasema sasa, kwani tazama dunia ambayo nimekwisha kuiondoa katika uso, nimekwisha kuiondoa mimi Mungu, dunia ya shetani nimekwisha kuiondoa. Angalia jinsi ilivyokuwa imefungwa, angalia jinsi ilivyokuwa imejaa giza, angalia jinsi ilivyokuwa imejaa uchafu, maagano na makafara, lakini leo imeteketea, leo imeteketea. Hapa hapo niliweza kuona umelipuka moto, yani mkono wangu huu wa kushoto kwa umelipuka moto. Akaniambia itazame dunia inavyoiunguza mimi Mungu, itazame dunia ya shetani inavyoiunguza mimi Mungu, tazama ninavyoichoma dunia na uchafu wake wote, dunia ya shetani, na itazame dunia iliyoingia sasa, itazame dunia mpya iliyoingia sasa. Hapo hapo watumishi wa Mungu niliweza kuona, kabla sijaona kwanza, Mungu Baba Mfalme Zumaridi akaendelea kusema, akasema kwamba tazama jinsi ambavyo mimi Mungu niliumba dunia, nilivyoiumba, nilivyoumba ulimwengu, nilivyoiumba dunia. Itazame mimi Mungu sasa dunia nilivyoiumba mimi Mungu. Niliumba dunia safi, ikiwa takatifu, ikiwa mpya kabisa, ikiwa inapendeza. Niliumba wanyama safi, niliumba mimea, niliumba miti, niliumba milima, niliumba mabonde, maziwa na mito niliumba mimi Mungu. Na wanadamu waliabudu mito hiyo, waliabudu maziwa hayo, waliabudu kila kiumbe nilichokiumba duniani. Lakini tazama sasa, baada ya kuviumba mimi Mungu na kuvishusha duniani, alivyokuja mtawala wa chini ambaye ni shetani kutaka umiliki. Tazama jinsi ambavyo alikuja kuvimiliki vitu hivyo na kuvitawala, na katika kuvitawala alivifungia maagano kila kiumbe kilichoko duniani, alikifungia maagano kila kinachoonekana duniani alikifungia maagano. Na katika kukifungia maagano, na alifunga hivyo akijua kabisa kwamba wanadamu wanauabudu uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo mimi shetani nikifunga mahali hapa, wataniabudu mimi shetani kwa uumbaji wangu feki niliouweza kuleta. Ndipo hapo shetani alivyoweza kuvifungia maagano vitu ambavyo Mungu aliviumba na kuvibadilisha katika ulimwengu wa roho kupitia makafara aliyokuwa akiyamwaga. Na kupitia hivyo sasa shetani kuviumbia hivyo, tayari mwanadamu alipokuwa akiabudu jua amemwabudu shetani, akiabudu mwezi amemwabudu shetani, akiabudu mito hivi maji, yani anapokwenda kuabudu mto hivyo tayari amemwabudu shetani, anapokwenda kubatizwa kwenye maji hayo amemwabudu shetani, amebatizwa na shetani. Kila sehemu tukajikuta tunafanyaje? Tunamwabudu shetani. Lakini akasema sasa mimi Mungu nimekwenda kuiyeyusha dunia hiyo tena na kuiteketeza kwa kiasi kikubwa, nimeileta dunia mpya, nimeileta dunia mpya. Tazama uone wanadamu, nilikuwa nikiwaambia kwamba utafika wakati nitaabudiwa mimi Mungu mpaka katika mabango haya yanayobandikwa, haya wanabandikwa wasanii, wanabandikwa nani, hayo yote nitakwenda kubandikwa mimi Mungu na utukufu wangu. Mliona ni kitu cha kawaida. Leo nataka nikuonyeshe sasa dunia mpya inavyokuja na matendo mapya ya ajabu. Tazama ulimwengu unavyokwenda kubadilika kwa sekunde. Tazama dunia inavyokwenda kubadilika kwa sekunde. Hapo hapo watumishi wa Mungu, nikiwa katika maombi ya utulivu, ndipo niliweza kuvutiwa dunia jinsi ilivyobadilishwa. Dunia ilikuwa ni safi, dunia nyeupe. Lakini sasa cha ajabu nilichoweza kukiona, yani hizi nyimbo za kina Bob Marley zimerudi upya kabisa tena kwa utukufu mkubwa, zile ambazo sasa ziliimbwa sisi hata tupo, yani hata tujazaliwa. Nyimbo za kina, yani za waimbaji sasa hawa kina Michael, yani zimerudi kwa upya, yani kwa utukufu mkubwa. Kina Brenda, kina yani wote wale waimbaji wale, nyimbo zote zilikuwa zinapigwa. Lakini cha ajabu nikawa naona iwe kwenye mabango unapita bango hili amewekwa nani huyu Michael, amewekwa Bob Marley, amewekwa Lucky Dube, amewekwa Tupac, amewekwa yani sasa nikawa naona wote yani hivyo kina Dadi hawa, movie za Dadi yani zimerudi kwa upya. Yani movie lile soko lile, yani sijui ni soko si kampuni lile la Dadi, yani limerudi kwa upya, yani zinatazamwa kwa upya, yani kwa upya, yani zimerudi kwa upya. Mfalme Zumaridi akaniambia tazama, nikawa naona mpaka kwenye matisheti Steven Chezi Kanumba ametoka duniani, sikuwahi kuona kwamba amewekwa kwenye t-shirt. Sikuwahi, sijui labda kwa sababu ya jinsi tulivyokuwa kijijini, lakini sikuwahi kuona. Lakini katika hii dunia nilivyoweza kuona ametapakaa kwenye matisheti, iwe watoto, iwe nani, yani sehemu zote, yani ametapakaa. Yani hao wote ambao sasa wametoka, nikaona kabisa ile kundi la kwanza lote, yani picha zao, mabango yametapakaa hivi, Magufuli ndio useme, kina Nyerere, yani Nyerere amerudi kwa upya, yani kapamoja kwamba alikuwa Anaenziwa tu lakini alikuwa ameshasahaulika. Vitenge vya Nyerere, manini, yani vyote vikawa vimerudi, yani kwa upya, yani kwa utukufu mkubwa. Hapo hapo sasa watu wakawa wanafanyaje? Naona sasa hivyo bango hilo, lakini namuona na nani? Na mabango ya mfalme yameambatanishwa na mfalme, yani mpaka magazeti, nikawa naona mpaka magazeti ni watumishi wa Mungu waliotolewa, lakini pia na mfalme Zumaridi, lakini pia na David nilikuwa namuona David wa mfalme huyu, nilikuwa namuona kwenye matangazo hivyo kila sehemu, yani nilikuwa nawaona. Basi hapa hapa akaniambia hiyo ndio dunia sasa inayo, na tayari imekwisha kufika, na tayari imekwisha kufika, na muda kitambo kidogo mnakwenda kuiangazia dunia mpya, mnakwenda kuiona dunia mpya, na muda kitambo kidogo tu mnakwenda hivi vyote mnavyoviona tayari mimi Mungu nimekwisha kuviyeyusha katika ulimwengu wa roho na kuvichoma. Mnakwenda kuviona vitu vipya vyenye nembo yangu mimi Mungu, kwani anapowekwa Kanumba hiyo imewekwa nembo yangu mimi Mungu, imewekwa utukufu wangu mimi Mungu. Maana hawamweki Kanumba yule aliyekuwa ndani ya maagano, wanamweka Kanumba mpya ambaye mimi Mungu nimekwisha kumtoa, wanamweka Sajuki mpya, wanamweka Shalo mpya, wanamweka Amina mpya, wanamweka Tupac mpya, Bob Marley mpya, paka nyimbo zao. Mimi Mungu nimekwisha kuvunja maagano makafara yao. Kwa hiyo wanapokuja kuimba wanawaenzi hawa waliotoka sasa, sio wale ambao walikuwa wamekwisha kujiunga katika mkono wa shetani. Hata zinapopigwa zile nyimbo tayari wanawaenzi hawa kwa kuwaona kwa upya. Kwa hiyo wanakuwa zinaimba katika utukufu wangu mimi Mungu. Ndivyo dunia inavyokwenda kunitukuza mimi Mungu, ndivyo dunia inavyokwenda kuniinua mimi Mungu, ndivyo dunia inavyokwenda kuniangukia mimi Mungu, ndivyo dunia inavyokwenda kunisujudia mimi Mungu. Basi hapo hapo akaniambia tazama uone. Nikaanza kuona mpaka kwenye makanisa hayo yaliyokuwa yanajiita yana Mungu wa kweli. Sikuweza kuona eti kwamba amewekwa Yesu feki, sikuweza kuona eti labda Bikira Maria au nani, yani sikuweza kuona. Nilikuwa namuona Mfalme Zumaridi amewekwa na miujiza yake, yani kila hatua moja baada ya nyingine, yani hatua za mfalme sasa alizozipitia ndizo zilikuwa zinatembea, yani ndizo zilikuwa zinatembea, iwe kwenye mapicha, iwe kwenye ma TV, ndizo zilikuwa zinatazama hatua za mfalme, sio hatua za Kristo tena, sijui hatua za mitume wa Kristo, sijui hatua za malaika, sijui hatua saba, sijui hatua nini, kama vile Roma ambavyo wao wanafanya. Sikuweza kuona, zilifutika ni kama vile yani kama vile upepo tu, yani zikawa zimefutwa kabisa, hazikuweza kusikia tena. Yani wachapishaji wote wa mavitabu wa manini, yani zikawa zinawekwa nembo za mfalme, nembo za mfalme, kitu ambacho nikaa nashangaa sasa mimi. Akaniambia usishangae, hiyo ndiyo dunia ambayo sasa nimekwisha kuifikisha. Hiyo ndio dunia sasa mnayoiendea, mnakwenda kuiangazia dunia mpya sasa, yani dunia yenye utukufu wa Mungu, sio yenye mauaji, sio yenye ujambazi, sio yenye yani maufuska, maukahaba, manini, yani sio ile dunia. Mnakwenda sasa kuirudia dunia takatifu, dunia ya kwanza yangu mimi Mungu, mnakwenda kuirudia sasa wanadamu na kuishi dunia yenye utakatifu. Basi nikaendelea sasa kumtazama sasa Mfalme Zumaridi jinsi ambavyo alikuwa akiniambia. Hapo hapo wakati unaendelea kutazama, ndivyo nilivyoweza kuiona dunia imegeuka kwa muda mfupi sana, yani dunia ikawa nyingine kabisa. Hizi wenyewe tukawa kama vile mtu ambaye kama vile hivi naona au sioni. Yani mtu kama vile haoni, yani haelewi elewi kinachoendelea. Akaniambia ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kwa muda mfupi zinakwenda kupigwa nyimbo za Zumaridi, zinakwenda kupigwa nyimbo za watumishi wake ambao ninakwenda kuambatana nao mimi Mungu, ninakwenda kuambatana nao mimi Mungu kwenda duniani, ambavyo ninavyowatoa hivi hapo tayari mimi Mungu naambatana nao. Basi kweli watumishi wa Mungu, mimi niliendelea kushuhudia hivyo katika ulimwengu wa roho wakati nikiwa naendelea kuomba. Hapo hapo akaniambia Mfalme Zumaridi kwamba kwani kila sehemu sasa kitakachoabudiwa, kwani Biblia, tena hapo hapo ni sawa. Akasema kwamba Biblia inakwenda kufutika. Biblia inayokwenda kusomwa ni hii ya matendo ya life anayoyaona, kwani kila mwanadamu atatoa historia ya matendo ya hawa watumishi, kila mwanadamu atatoa historia ya matendo ya Mfalme Zumaridi kwa jinsi ambavyo ameweza kuwatoa hawa watu. Kila mwanadamu, wengine wataanza kuchukua za juu juu tu, na yeye anachapisha vitabu vyake. Mwingine anachukua juu juu tu, anapitia pitia kwenye mitandao hivyo, niliona hivi, nilisikia hivi, nilisikia hivi, hivyo hivyo, anaenda anabatika patika tu ili apate afanye biashara. Nikaona sasa yani watu sasa jinsi walivyokuwa busy na Mfalme Zumaridi, wanazitafuta taarifa za nani? Za Mfalme Zumaridi, wanatafuta taarifa za Mfalme Zumaridi, wanatafuta taarifa za watumishi hao ambao sasa tayari walikuwa wamekwisha kutoka kundi la kwanza. Lakini jinsi ambavyo walikuwa wanavitafuta sasa, yani ikawa ni adimu kuzipata kiundani zaidi. Sasa wakawa wanachukua tu vipande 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 vipande, mtu tayari anatengeneza historia yake hivyo hivyo. Lakini bado Mfalme Zumaridi sasa Akawa sasa akiambatana hivi na mtumishi wa Mungu sasa Mfalme David, lakini pia na mtumishi wa Mungu Magufuli, walikuwa wakitoa amri kabisa kuzuia vyote vinavyotolewa feki. Yani kama yani mtu anatoa historia tu feki haieleweki, yani amechukua juu juu tu haieleweki, wakawa wanapiga yani amri moja vinazuiliwa. Ninaona yani kwa utulivu mkubwa na kwa utii mkubwa vitu vile vinakamatwa na kuwekwa stop pending kabisa, vinaanza vya Mfalme Zumaridi. Nikaanza kuona, ndipo nikaanza kusemaje, kumbe mfalme alichokuwa anakisema ni kweli, alivyokuwa akisema kwamba Biblia haitosikika tena, yani hakuna, hapata kuwa na Biblia tena, tunasoma tu sasa hivi. Kumbe ni kweli. Hakuna niliyekuwa namsikia akisema kwamba labda tusome kifungu fulani cha Kristo, hakuna. Walikuwa wanakumbusha tu hivi, unakumbuka Zumaridi mwaka fulani alisemaje? Zumaridi mwaka fulani alisemaje? Tazama alisema na nini? Angalia, yani hivyo watu, yani ilikuwa ni wimbo huo, yani ilikuwa ni wimbo huo katika ile dunia niliyokuwa naiona. Mfalme Zumaridi alisambaa kwa kipindi kifupi sana, akawa amesambaa kila sehemu. Yani ni zaidi ya, yani ni zaidi na nisio, yani hata nisiwezi kuilinganisha na Ukraine iliyopita hapo, jinsi vyombo vya habari vilivyokuwa vimetapakaa Mfalme Zumaridi. Yani ni zaidi sasa pale, yani ni zaidi, sitaingia hata mara ngapi pale. Jinsi ambavyo mpaka watoto wadogo walikuwa wakisema tu Zumaridi kila sehemu, Zumaridi kila sehemu, yani jina Zumaridi likaenea kwa yani kama vile tu maji, yani mto unapokuja, yani mvua kwamba imenyesha mvua kubwa sehemu fulani, mvua kubwa, alafu wengine kule ambapo haijanyesha mvua wanaona tu mto umevamia tu mto ghafla. Ndivyo nilivyokuwa naona sasa kwamba mvua imenyesha, lakini wengine sasa wakawa wanavamiwa tu na maji, yani hawaelewi mvua imenyesha wapi. Akaniambia hivi ndivyo ilivyo ninavyokwenda kusambaa jina langu. Yani ni kama vile mvua ambavyo imenyesha sehemu fulani ikasambaza tu mto ukaleta maji pasipo mvua, yani kule pakavu kabisa, mvua haijanyesha bado, lakini mto ukapita tena, mto mkubwa, yani ambao hauwezi hata ukauvuka. Akaniambia ndivyo ilivyo sasa ambavyo jina linakwenda kwa ukubwa, linakwenda kusambaa kwa ukubwa. Yani kabla sijafika huko mimi Mungu, kabla sijafika na muujiza yangu, jina linafika yani kwa ukubwa mkubwa. Akaniambia ndivyo ilivyo, kwani kazi kubwa nimeimaliza mimi Mungu, kazi kubwa nimeimaliza mimi Mungu. Kazi kubwa ilikuwa ni kuiondoa dunia ya shetani. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa, hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa, na hiyo ndio ilikuwa kazi na yani hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa, kuiondoa dunia ya shetani. Sasa mimi Mungu, kazi kubwa nimeimaliza. Angalia ninavyokwenda kusambaa kwa wepesi, angalia ninavyokwenda kusambaa kwa wepesi. Kweli watumishi wa Mungu, niliweza kuona jinsi ambavyo Mfalme Zumaridi alivyokuwa anatangazwa. Watu wanajikusanya, hakuna mchungaji wa Zumaridi aliyeenda kule, lakini unaona watu wameshavamiwa tayari na jina Zumaridi tayari, kama vile tu maji yanavyovamia hivyo, tayari wanaliita jina Zumaridi, tayari wanamtukuza Zumaridi na miujiza yake. Jamani, Zumaridi amefanya hiki, Zumaridi, Zumaridi. Yani Zumaridi ilikuwa haitoki. Iwe mtu anakula, yani ni Zumaridi, au anatembea ni Zumaridi, au anaongea simu ni Zumaridi. Simu zote zilitapakaa Zumaridi. Akaniambia ninavyokuwa nasema mimi Mungu nakwenda kuwafuta hawa, mnadhani kwamba natania? Hakuna hatosikika Diamond, hatosikika. Yani muda wao umeisha, yani muda umeisha, muda umeisha, hawatosikika tena. Nieleweni mimi Mungu kwamba muda umeisha. Sasa unaposikia wanaongea ongea sasa hivi, sasa sijui nani wanamalizia, muda umeisha. Kwani kipindi kile napigana kuitoa dunia ya shetani, si nilikuwa nawaambia nimetoa dunia, nimetoa nguvu hii, lakini je, shetani si alikuwa anakuja kwa kasi ajabu? Si alikuwa anakuja kwa kasi? Lakini je, leo yuko wapi shetani sasa? Wakati nimeanza hatua ya kumuondoa shetani duniani, si alikuwa ninapiga sana muhamisha, sasa anakuja tena kwa kasi ajabu, tena anakuja kwa kasi ajabu ya kuwatikisa tena, mnarudi nyuma. Lakini leo yuko wapi? Leo yuko wapi sasa shetani? Kwa sababu tayari yuko mateka, tayari nimeshamuondoa. Na ndivyo ilivyo hata hawa wanakwenda kufutika kwa sekunde. Yani hawatozungumziwa, iwe kwenye simu, iwe kwenye makampuni, iwe kwenye sijui ya ITV, sijui Star TV, sijui channel gani, hawatosikika. Mimi ni Mungu. Hawatosikika. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Na hii ninalisema kwa sababu nimefika sasa. Ninalisema kwa sababu nimefika sasa. Hakuna cha mchungaji nani, hakuna cha pasta nani, hakuna cha askofu nani. Mko hapa ninawaambia mimi Mungu, mtakwenda kunishuhudia jinsi ninavyokwenda kusambaa zaidi ya mafuta hata harufu yake inavyokuwa ikisambaa, na ni zaidi ya petroli inavyo Inavyokuwa ikisambaa na kuteketeza na kuangamiza eneo kubwa, ni zaidi ya petroli, ni zaidi ya mafuta taa, ni zaidi ya chochote kile kilichoko duniani. Mimi ni Mungu, ni zaidi ya kiumbe chochote kilichoko duniani. Ninakwenda kusambaa mimi Mungu, ninakwenda kusambaa tena kwa wepesi, maana dunia ni yangu. Hii dunia mnayokwenda kuishi hapa karibuni ni yangu mimi Mungu, ni yangu mimi Mungu. Haina agano la shetani, haina kafara shetani, haina. Yani hii ni dunia yangu mimi mpya niliyoikomboa, niliyoipigania, yani kwa vita kubwa, ndiyo mnaokwenda kuishi. Mtaishi kwa amani wanadamu. Maisha yanakwenda kuwa mepesi. Yani yanakwenda kuwa mepesi ambapo yani huwezi ukafikiria wala ukazani kama niliishi maisha magumu hapa nyuma. Hauwezi ukafikiria wala ukazani kama hapa nyuma nimeishi maisha magumu. Hautokumbuka, utabakisha historia. Lakini mimi Mungu nikiwaambia pigeni picha ya maisha ya sasa mlionayo, mnaona kama vile najifurahisha. Lakini mtazikumbuka hizo picha na zitahitajika watu waweze kuziona na wazifanyie biashara, lakini hamtokuwa nazo. Nyinyi sio wa kawaida, nyinyi sio wa kawaida. Uzao wa kwanza, nyinyi sio wa kawaida. Na ukawaida, yani kwamba akasema kwamba na ili mjue nyinyi sio wa kawaida, tayari hapa tu tayari nimeshafika hapo sasa ambapo mnakwenda kufuta historia zote za mapito mlioyapitia, zinakwenda kufutika, na kwa dunia nzima maisha yanakwenda kuwa mepesi. Dunia nzima maisha yanakwenda kuwa mepesi. Yani pesa kama vile zilikuwa zimefichwa sehemu fulani, madini yani maalmasi, si madhahabu, kama vile yalikuwa yamefichwa tu sehemu fulani, sasa yameibuliwa tu, yani sijui niseme kwa tamko, yani sio kwa janja, yani mnakwenda kuishi kwa amani, kwa maisha ya rahisi, kwa sababu mimi mwenye roho nimekuja duniani. Mimi Mungu sitofanya maisha yawe magumu wakati niko duniani, sitofanya maisha ya wanadamu yawe magumu, na sitofanya mwanadamu ahangaikie maisha. Nitafanya wanadamu kuishi kwa amani na upendo, kuishi kwa furaha. Kila ambacho utakihitaji mwanadamu utakipata kwa wakati. Yani kila utakachokihitaji utakipata, ili roho yako iwe na amani, roho yako ikimbie dhambi, roho yako mmezama kwenye dhambi wanadamu dunia nzima, kwa sababu ya maisha kuwa magumu, kwa sababu ya mapito mnayoyapitia. Unajikuta umeingia ndani ya dhambi ya mauaji, umeingia ndani ya dhambi ya wizi, umeingia ndani ya dhambi ya ujambazi, umeingia ndani ya dhambi ya kumiliki silaha kuua wenzako ili upate mali, na mali hizo zinakuwa ni za laana, hazifiki popote. Umemuua mwanadamu ili ubebe mali zake, umezibeba mali zake, lakini hazikusaidii chochote, bado shida ndio unabeba mizigo na mizigo. Sasa hiyo dunia mnakwenda kuiondokea tayari, inaondoka dunia hiyo, inaondoka dunia hiyo, mnakwenda kuishi maisha mepesi ya raha. Yani ni kama mko katika ufalme, maisha mnayokwenda kuyaishi. Wanadamu nawaambia, mtabaki ni, yani itabaki historia mlikoishi. Mimi Mungu nimekuja duniani kwa habari ya kuleta wepesi wa mwanadamu niliyemuumba. Mimi mwanadamu sijamuumbia shida, sijamuumbia magumu, sijamuumbia mateso, sijamuumbia yote mnayopitia, sijamuumbia magonjwa, sijamuumbia chochote mwanadamu yeyote yule. Nilimuumbia amani. Amani, nilimuumbia mafanikio, nilimuumbia mafanikio. Si mafanikio ya kumwaga kafara kwa shetani, si mafanikio si ukajiunge Freemason, sijui upewe chata gani, sijui upewe agano gani. Sio hayo, ni mafanikio yangu mimi Mungu ya bure. Nimeileta amani duniani, nimeileta amani duniani, nimeuleta uhuru duniani, nimeuleta uhuru duniani. Ninakwenda kuondoa vifungo duniani vinavyowatesa wanadamu mpaka sasa. Mtoto mdogo anazaliwa na kifungo mpaka anakuwa nacho, laana ya umaskini anazaliwa nayo mpaka anakuwa nayo, imemng'ang'ania. Wakati anabebewa mimba hajui kama kuna laana duniani, hajui kama kuna, lakini kwa sababu mzazi alifungwa na hayo malaana na mtoto anakuja kuzaliwa ndani ya hizo laana, sasa hapata kuwepo na laana ya aina yeyote ile. Niaminini mimi ni Mungu. Inakuja dunia ya maajabu. Wanadamu mliishangaa dunia ya shetani, mliitukuza dunia ya shetani, mlistaajabu matendo ya shetani, lakini sasa mnakwenda kustaajabu matendo yangu mimi Mungu. Mnakwenda kuyastaajabia matendo yangu mimi Mungu. Mnakwenda kutukuza uungu wangu mimi Mungu, ukuu wangu mimi Mungu, bila kuambiwa nitukuze. Utakwenda kunitukuza kwa sababu ya wepesi wa maisha utakayoishi, mpaka unaachia mwili kama vile uko mbinguni, uko duniani, lakini mpaka unauachia mwili hivi ni raha. Yani ni raha, unatoka duniani kwa raha mpaka katika ufalme kwa raha. Yani ni raha, ni raha, ni raha mpaka mwisho. Hamtokuwa na mateso tena. Nimekuja mimi, nimekuja mimi Mungu wenu, nimekuja mimi baba yenu niliyewaumba wanadamu, niliyewaumba, niliyewaumba. Hakika mmepitia mateso kwa miaka mingi, kwa karne nyingi, mmepitia magumu, mmepitia ndani ya vifungo na laana kwa muda mrefu. Sasa umefika wakati wa kutuliwa mizigo, umefika wakati wa kutuliwa Mateso mlionayo, umefika wakati wa mapumziko. Ninakwenda kuwapumzisha wanadamu, ninakwenda kuwapumzisha wanadamu. Mtaiona amani yangu mimi Mungu, mtauona uwepesi wangu mimi Mungu katika maisha wanadamu. Ndipo mtakapotofautisha shetani na Mungu. Mimi Mungu ni wa amani, mimi Mungu ni wa amani, mimi Mungu ni wa amani. Mnakwenda kunishuhudia na muda umefika sasa, huu hapa, huu hapa. Akawa anasema sasa huu hapa, na muda ndio huu hapa, na muda ndio huu hapa. Lakini wakati anasema huu hapa, mimi sioni. Anasema tu muda huu hapa, muda huu hapa. Maisha hayo uliyoyashuhudia leo mnakwenda kuyaishi na mnakwenda kusahau kila kitu, hapatakuwa na machungu tena. Mnakwenda kuingia, yani mnakwenda kusifu, yani dunia inakwenda kusifu tu, kunitukuza tu mimi, yani ni kunitukuza. Hakuna cha mabaa, hakuna cha nini maulevi, sijui mavuta bangi, sijui hayatakuwepo. Hata mvuta bangi, bangi zitamtoka kwa wakati huo, ataniabudu mimi Mungu. Yule tu atakayelitaja jina langu mimi Mungu, kila kilichokuwa kibaya ndani yake ninakiondoa mimi Mungu, kwani nguvu inayokwenda kutenda kazi na utukufu unaokwenda kuwavaa wanadamu sio utukufu wa kitoto, na sio utukufu wa lelemama, na sio utukufu wenye kulinganishwa na aina yoyote ile. Yani haulinganishi utukufu unaokwenda kuifunika dunia, utukufu unaokwenda kuwagubika wanadamu dunia nzima, sio utukufu uliopita, yani haujawahi kuwako duniani, haujawahi kuwako. Kwa hiyo mwanadamu yoyote aliyeng'ang'aniwa na tabia yoyote inakwenda kuondolewa na utukufu utakao mgubika. Hakuna mwanadamu utakayemruka utukufu, wote mnakwenda kugubikwa na utukufu wangu mimi Mungu, na kupitia utukufu huo dunia nzima itaniita mimi Mungu, itaniita Mfalme Zumaridi, itanitukuza mimi bila amri, bila shuruti. Watanitukuza mimi Mungu kwa hiari ya matendo ninayokwenda kuyatenda. Wakati ndio huu, wakati ndio huu, na tena huu hapa, na tena huu hapa. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliweza kutoweka mbele yangu. Niliendelea kumsihi Mfalme Zumaridi, Baba, tushike tukayashuhudie haya yote, maana wakati ndio huu sasa, kama jinsi unavyosema. Nikaendelea sasa kumsihi Mfalme Zumaridi katika roho na kweli kwa utukufu mkubwa. Baada ya hapo niliweza kusikia ngurumo tu zikipiga popo popo, yani ngurumo. Lakini zile ngurumo ziliambatana na tetemeko kubwa. Yaani tetemeko lilipita kwa muda mrefu sana, yani nikawa napita ndani ya maombi nalisikia tetemeko tu, nalisikia tetemeko. Baada ya hapo tena likawa limetoweka ile tetemeko. Lakini wakati naishirizia lile tetemeko, nikamwona tena Mfalme Zumaridi ametokeza, lakini akiwa katika mwanga mkali sana. Lakini akiwa katika huo mwanga mkali, lakini naona juu ya kichwa chake hivi, sikioni hiki kichwa, ninaona jua, yani jua kubwa, yani kwenye kichwa sikioni kichwa sasa, naona jua limebeba ule mwili, yani jua ndio limefunika ule mwili. Sasa sioni kile kichwa, lakini jua likawa linanisemesha sasa. Yani nasema kwamba mimi Mungu nimefika, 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 mimi Mungu nimefika. Nimefika sasa, nimefika sasa, nimefika. Sina safari tena zaidi ya matendo yangu mimi Mungu, zaidi ya maajabu yangu mimi Mungu kuionyesha katika uso wa dunia. Na hiyo ndio itakuwa mwanzo wa safari kwenda duniani sasa. Lakini kwa sasa sasa vipi kwenda popote, nipo mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika. Wanadamu niaminini mimi Mungu, nigeukieni mimi Mungu, nitazameni mimi Mungu. Nimefika kwa maajabu makubwa, nimefika kwa utukufu mkubwa, nimefika sasa, nimefika sasa. Hapo hapo nikasikia pumzi kubwa kabisa, nimeshuka pumzi kubwa kabisa. Lakini wakati ile pumzi inashuka hivi, lile jua liliyeyuka likasambaa dunia nzima. Nikaona tu limesambaa hivi dunia nzima, limesambaa dunia nzima. Basi baada ya pale ile picha tena, ile hali ikawa imetoweka mbele yangu. Baada ya kutoweka ile hali, nikaendelea kumsihi Mfalme Zumaridi mpaka mwisho, sikuona tena kitu kingine. Majira ya saa 8 mpaka saa 10. Ninamshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kunipa neema hii. Sifa na utukufu namrudishia yeye, tubarikiwe.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.